Shirika la Fedha Duniani IMF limeidhinisha kwamba litaipatia Tanzania mkopo wa dharura wa takriban dola milioni 574 itakapokamilisha mambo muhimu ikiwemo utoaji wa takwimu kuhusu maambukizi ya virusi vya korona. Mara ya mwisho Tanzania kutoa takwimu kuhusu maambukizi ya virusi vya korona kwa jumla ilikuwa ni mwezi Mei mwaka wa 2020. Mwakilishi mkazi wa IMF nchini Tanzania, Jens Laerke, ameiambia BBC kwamba moja ya vigezo vya utoaji wa mkopo wa aina hiyo ni pamoja na takwimu muhimu kuhusu COVID-19 ili kujua hali halisi ya maambukizi ya ugonjwa huo kwa sasa ikoje nchini Tanzania. Uwepo wa takwimu ni nyenzo muhimu sana katika kukabiliana na janga hili na zitawasilishwa kwenye bodi ya IMF kabla ya kuthibitisha. Kwa hiyo kuwa na takwimu za msingi ni kigezo moja kwa moja, alisema Lincoln. Mwezi Machi 2020 serikali ya Tanzania iliomba IMF mkopo huo wa dharura kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo bila mafanikio, kufuatia mazungumzo hayo kuishia njiani. Mwezi Machi mwaka huu serikali ya Tanzania ilihuisha tena ombi hilo. Hata hivyo, mwakilishi huyo wa IMF Laerke amesema bado mchakato ni mrefu kabla ya kuidhinishwa kwa mkopo huo kwa Tanzania, akisema yapo mengi ya kuzingatiwa mbali na utoaji wa takwimu. "Hatuko karibu sana kuidhinisha chochote kwa Tanzania, tunaendelea na majadiliano," alisisitiza Rinke. Baada ya kuingia madarakani mwezi Machi mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya wazi ya kushughulikia janga la korona kwa kuanza kuunda kamati maalum iliyowasilisha ripoti yake hivi karibuni, ambapo pamoja na mambo mengine kamati hiyo ilipendekeza kuhusu uingizwaji wa chanjo na utolewaji wa takwimu za maambukizi ya ugonjwa huo wa COVID-19. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia ambazo zimeripotiwa na shirika la habari BBC. Hii hapa ni DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.